Miaka 10 baadaye, je, sekta ya kilimo imeimarika au ilikuwa bora wakati ilikuwa chini ya utawala wa serikali kuu? Shikilieni hapo, tarudi muda usio mrefu. Namwona upande wa pili Ahmed Bahaj anatangamana na wakulima na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika eneo hili, kaunti hii ya Uasin Gishu. Hebu tupate kuwasikiza wanasemaje kuambatana na mjadala wa leo.
Yemunei Chamgei. Hakika ni ndo salamu za huku, na leo tunakujia moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, na hapa nilipo nipo katika mtaa unaojulikana kama Olo Street. Nataka kusikia ama kuzungumza na marafiki zangu wa wazalendo kuhusiana na hii mjadala wa leo wa kilimo, kwamba je, serikali ilizingatia ama ilizembea na kutelekeza sekta ya kilimo, hasa tukizungumza kuhusiana na masuala ya mahindi, masuala ya ufugaji, masuala ya maziwa hapa Eldoret, kwa sababu ni moja ya sehemu ambazo masuala ya kilimo ya ndio kitega uchumi kikubwa. Sasa upande wangu wa kushoto, kama utakuwa unatazama picha halisi inavyokuonesha, kuna foleni, kuna mlolongo wa wakazi wa hapa wenyewe wanatafuta maziwa. Je, ni kweli kwamba kuna uhaba wa maziwa pia? Sasa nataka tuzungumze nao kwa haya yote, watoe maoni yao. Na namuona mzee mmoja hapa, nadhani ni mkulima huyu mzee bwana, ameona ameshikilia miwa yake. Yemune.
Mimi naitwa Jacob Wanda Nyagoko. Mimi ni mkulima mfugaji. Na hii si miwa ya watu, hii ni miwa ya ng'ombe. Hii nyasi inaitwa Jack 10 Israel ya kuongeza maziwa na haisikia hata jua.
Ndio. Okay.
Hii ni ya kupandwa wakati wa jua na wakati wowote.
Unapanda nini na nini na nini kilimo chako baba?
Kilimo changu ni hasa nyasi ya ng'ombe kama hii ya Israel. Pia tunapanda mahindi na vitu zingine. Lakini sasa ukame imezidi.
Hebu tu
Kwa hivyo sinashauri wakulima watafute njia ya kupanda vitu ambavyo vinastahimili ukame.
na nasikia huku jamaa wamelalamika sana kuhusiana na kilimo cha mahindi, mbolea zipo juu, uzalishaji uko juu. Je, kweli hali hii imewaathiri kwa kiasi gani?
Hii hali imeathiri wakulima sana kwa sababu Kenya ni nchi ya kilimo, agricultural country. Lakini sijaona kama serikali imezingatia sana mambo ya kilimo. Mbolea ni juu, bei ya mahindi hakuna, na sasa naona kama inafaa wawajibike ili watenge pesa nyingi kwa kilimo.
Haya.
Mimi nataka pia kuelekea State House kwa punda, kwa sababu hawa farasi sioni kama wataleta mabadiliko yoyote.
Farasi ni nani na nani ukimaanisha wote wawili?
Watu wanasema kuna farasi wawili, lakini mimi pia nataka kwenda kuna punda. Na hii punda kwa sababu amechoka pia, nafikiri ndio ataokoa watu wengine wale ambao Kenya iko kabila mbili, wale ambao wanakula bila kufanya kazi na wale ambao wanafanya kazi bila kukula. So punda ni yule ambaye anafanya kazi na hakuna chakula. So mimi nataka kwenda kuwakilisha Wakenya angalau tuone kama kutakuwa na mabadiliko. So tarehe 9 mwezi wa 8 pia mimi niko kwa debe.
Sawa.
Kwa jina nitaitwa Furaha Honya, Prophet Furaha Honya. Mimi ni mtu namuogopa Mungu na tunataka Kenya iwe kwa msingi ya kumwogopa Mungu.
Bro, na wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Michael Kipruto.
Unafanya shughuli gani hapa? Unafanya kilimo ama unafanya biashara gani?
Mimi ninafanya kazi ya kuhustle.
Kwa hustle. Sasa nasikia huku tegemeo lenu kubwa ni kilimo na vipi una kuhusiana na kilimo hiki cha mahindi? Mambo yamekuwa mazuri hivi sasa, wanauza kwa bei nzuri?
Mahindi saa hizi iko chini sana, lakini kununua ni mbegu ndio mbaya zaidi na mbolea. Tunaumia sana na bei juu.
Ndio. Kwa gunia sasa hivi la mahindi linauzwa kwa pesa ngapi?
3,000 tukiuza nyumbani.
Alafu na watu wanaenda kuuza kwa ngapi?
Watu wanaenda uza huko karibu 6,000 huko. Na sisi mkulima anaumia.
Anaumia. Sasa serikali ilitakiwa ifanye kitu gani ndio maisha yenu mazuri wakulima?
Nataka serikali iangalie mkulima wa kawaida huko chini. Iangalie mkulima huko anunulie, akipanda mahindi anunulie kwa bei yenye iko mzuri, ndio apate faida kidogo.
Sawa. Haya, so songea hapa na mzee wangu Olei, Olei, Olei. Habari bwana.
Kwa majina mimi naitwa John Korire.
Ndio.
Mimi ni mkaji ya huko Elgeyo Marakwet County. Sala za ufisadi ndio imemaliza hii nchi. Tukianzia mambo ya ukulima na mambo ya ufisadi imemaliza hii nchi kabisa.
Ndio.
Sasa tukipata tarehe 9 hii mambo ya acceleration wakichukua, waangalie mambo ya ufisadi. Ndio itaokoa hii wananchi wa wakulima na nini na nini. Yeah.
Ufisadi hiki kwa njia gani ukisema katika kilimo hiki cha mahindi na kilimo cha jumla?
Sababu sasa hata wakisema phosphate ni 6,000. Sasa mkulima hawezi kuweza kupanda hiyo shamba.
6,000 na bado hajaweka mambo ya kulima, bado hajaweka nini, hajaweka hiyo vitu yote. Sasa unaona hiyo ukulima haina faida yote.